Mtu mmoja amechangia mjadala wa Clement Mzize, ameandika makala refu. Ukiwa mtu smart, ukisoma ile makala hautakiwi kumjibu, unatakiwa umuhurumie kwa sababu hana exposure na pia hana elimu na hayo mambo. Yaani hauwezi kuwa kiongozi, wachezaji wako wanafeli majaribio Marekani hapo. Football kule inaitwa soka, mtu anataka kufeli majaribio. Yaani football kule inaitwa soka. Wanaweza kuamua kucheza na mikono, wakacheza na miguu, wakacheza na kila kitu. Mtu anafeli majaribio. Utaweza kuishauri Yanga ambayo inamtengeneza mchezaji anakwenda kucheza kwa dola milioni 1?
Na yeye amesema analivalia njuga mpaka mmuuze.
Ndio nakuuliza, wachezaji wako wanafeli Marekani, football inakoitwa soka, yaani kule na mikono wakafunga hata goli, unakuja kuishauri football club, taasisi kama. Ndio maana nikamwambia wanayanga, huyo msimjibu, hajui, Hajui vitu.
Na mmefunga mjadala ule.
Angekuwa ameshaye kuuza mchezaji, sisi tumemuuza mae dola 500,000, tunajua thamani, ndio maana tumekwenda milioni, tunajua tunapoelekea. Kwa hiyo ukisikia mtu anauliza, muulize umemuuza nani? Wao si wana wachezaji kule kwenye kambi yao.
Na kule kuna wachezaji wengi sana wapo kwenye majaribio.
Ushawahi kusikia tetesi hata mmoja anatakiwa huko experience mbali? Ushawahi kusikia tetesi hata APR anataka mchezaji mmoja wa kwao huko mbali? Ushasikia hata FC Leopard ya Kenya hapo inataka kumsajili nani nani mpaka bana.
Bwana Ali, kila la heri.
Njema bana.